Sema Ahmadiyya mnatafsiri vibaya jamani, tunatafsiri vipi? Si ule we ulete hiyo. Si tumekupa hiyo.
Tatizo ndio hiyo, unajua sindano ikishaingia mahala ndio kule kunakuwa kutapatapa.
Ehe. Eh.
Sababu watu wanashika hizo imani za Nabii Isa kuwa mbinguni kwa muda mrefu sana.
Eh.
Yaani watu wanaamini uungu wa Nabii Isa kisirisiri.
Eh.
Sasa unapopiga hapo kwenye Mungu wao ndio hayo maneno. Mnatafsiri vizuri, hamtafsiri vizuri. Ile sasa wewe ndio ulete. Ulete huyu na hizi hoja tulizotoa hapa uzijibu.
Hii tafsiri yako. Ujibu moja baada ya nyingine.
Ujibu kwa nini Mungu, je, unamtoaje Mungu katika hali hiyo, katika utapeli?
Aha.
Wanaudhu billahi min dhalik.
Eh.
Kwa nini Mungu alishindwa kuwaonyesha dhahiri? Lakini pia maana za maneno, tumesema neno rafaa halijawahi kutumika mahala popote kwa maana ya kuondoa kitu kwenda mahala pengine, na tukataja maneno yaliyotumika kwa ajili ya kupanda mbinguni au kupaa mbinguni.
Eh.
Tukasema mtu alete, kama hana aya, hana hadithi, basi hata maneno tu ya shairi lolote la Kiarabu. Si vipo vitabu vya mashairi vya Kiarabu au hata vitabu vyenu mnavyosoma vya fiqh na nahau na nini, tuletee tu mfano mmoja bwana, neno rafa limetumika kwa mfumo huu mahala fulani, kuonyesha kwamba hata kama hicho kitabu sisi hatuna, tutakitafuta, sisi tunasoma bwana, sababu sisi hatujui kila kitu, sisi tunajua vile tulivyosomeshwa na tunavyojua ndio hivi.
Naam, naam, naam. Tuletee. Eh. Naam, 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 naam. Eh. Naam. Ah.
Sasa kama wewe una elimu nyingine, lakini hoja yetu ni hii kwamba leta neno rafaa lililotumika kwa Nabii Isa ambalo watu wanatafsiri kwa maana alipaishwa mbinguni kwa kutumiwa neno rafaa, ambapo sisi tumetoa aya kadhaa za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizotumia neno rafaa kwa maana ya kuinua kidaraja.
Aha. Mm. Sawa sawa. Eh.
Sasa wewe unasema aliinuliwa kimwili. Sisi tukasema neno kupaa kimwili limetumika maneno mawili kwenye Qur'ani, tarqa maana yake ruqya na yaaruju ambako ni kupaa. Unaona? Lete wewe rafa wapi? Ukishindwa kwenye Qur'ani tunajua hautapata, kwa sababu Qur'ani huwa haiwasaidii. Utakimbilia kwenye hadithi, nenda huko kama utapata. Ukishindwa huko basi tafuta hata mashairi ya Kiarabu tuletee.
Aya, asante na ukibaki kimya basi ndio hivyo tuna
Usilete rai au mnatafsiri vibaya. Hatuhitaji rai, tunahitaji ushahidi basi.
hataki We leta hapa.
Unaona rai watu tu, oh, hata Mtume aliambiwa hivyo, wewe muongo. Anasema Mungu yuko mmoja wakati wako 300, muongo. Lakini walikuwa na hoja watu wake.
Kwa hiyo kubaki kwako kimya kunaonekana hakuna kitu. La sivyo
Wanasema Waarabu wana kauli yao, wanasema in kana alkalama min alfidda fasukuti min aldhahab, panapokuwa kusema ni fedha basi kunyamaza ni dhahabu. Na washairi walisema ukosapo neno jema heri ujinyamazie.
Sasa.